Yeah, sometimes wanakuwa wanashindwa kwa hiyo nini price yangu, na muda mwingine tunakuta ratiba zinaingiliana. Mimi na majukumu mengine mengi sana ya kimaisha. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unapata show lakini mambo mengine huko yamekubana, kwa hiyo unashindwa kuvibalance vyote kwa wakati mmoja. Huwezi kula hela ya promoter afu upo labda Nairobi unafanya kazi zako zingine, au hapo tu Polanda unafanya kazi zingine, inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo mara kwa mara tunakuwa tunapishana kama hivyo, muda mwingine tunashindana bei, au mara nyingi pia nakuwa sipo, unakuta mtu anakucheki, mna price mnafika kabisa kiwango kizuri, lakini ndo nakuwa niko out of Dar es Salaam, niko out of Tanzania. Oh yeah.
Sawa. Baraka, nikireview kama miezi 5 nyuma kupitia ukurasa wako wa Instagram, nadhani ni nyuma kidogo. Wewe ni mmoja kati ya watu uliowahi kuandika hutaki kuhusishwa kabisa kwenye mambo ya tuzo. Wakutoe kwa sababu unaona mifumo ambayo inatumika kwenye utoaji wa tuzo sio rasmi. Leo tunakuona kwenye tuzo za filamu na tukutegemea tena kukuona labda kwenye tuzo za TMA kama zamani ambavyo ulikuwa unaingizwa kwenye categories.
Mimi ni best musician, sinaeleweka eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama wakinihitaji TMA kwenye kufanya performance, kutoa burudani kama hivyo walivyonihitaji Bongo Movie, yeah, mimi nitashiriki tu, lakini kwenye swala la kushiriki kwenye categories mimi nishaomba sitaki kushiriki. Mimi sitaki, sioni sababu ya kushindanisha muziki wangu na watu. Sababu hizi vitu sometimes vina destroy sana mind ya watu, zinatoa watu kwenye focus. Kwa hiyo tuzo ni muhimu, lakini mimi sana kwangu mimi sijaiweka sana kipaumbele. Kwamba lazima tuzo au lazima nipate awards ndio career yangu iendelee. Kwa hiyo ndo maana sana sija focus. Wewe ikitokea nawekwa nitashiriki, ikitokea pia sipo, sio kitu inaweza nisumbua kichwa changu. Kwa sababu najua ubora wa kazi naoifanya, ni mashabiki wangu wale tuzo tosha, ni mashabiki zangu tu kupenda muziki wangu. Kwangu naona ni bonge moja la watu. Kwa hiyo sijakataa kushiriki, lakini siwezi pia kuforce kushiriki kama watu hawajakuhitaji kushiriki. Yeah.
Unakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma, labda kuna shida gani ambayo inakwamisha wewe kutokuachia ngoma kwa wakati? Kama zamani miaka 2016 ulikuwa unaachia ngoma zinaenda viral, kama ile ngoma Nikuvumilie, ni ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli, lakini sasa hivi uachiaji wa ngoma imekuwa kwako kidogo kama kuna yani kuna gepo kubwa sana. Kuna shida gani bro?
Hamna shida, ni maamuzi tu. Majukumu ni mengi, afu pia mimi muziki wangu na sustain hata miaka 20 bro. Sasa nakwambia sasa hivi ukiingia Spotify huko kwenye hizo digital platforms zingine siwezi, imeingia tena on trend upya. Siachane nayo juzi juzi tu hapa imeingia kwenye top music, zile nyimbo zinazo trend duniani, nimeupload upya imerudi tena ku trend upya. Kwa hiyo bro, natakiwa ujue kwamba muziki wangu mimi hata kama nimefanya miaka 7 nyuma, watu wanausikiliza hadi leo. Si watu wanatoa nyimbo zao leo, lakini wanashindana na nyimbo zangu za miaka 8 nyuma, miaka 10 nyuma. Kwa hiyo sina haja sana ya kutoa nyimbo kama chizi kila wakati, kila mara nitawa destroy mashabiki zangu.
Sawa.
Na mimi naamini sana muziki tunawekeza, unaweka hela, unaweka akili. Sasa sometimes wengine inachoka kusema kila dakika unatoa, ndio inafika hatua hadi unaanza kutoa nyimbo hazina maana, content hakuna, creativity, melody zero. Kwa sababu unakuwa ni mtu unatoa tu ili wewe upate chochote kitu. Hauangalii vision yako na muziki wako utaishi miaka mingapi na utanunuliwa miaka mingapi.
Sawa, Baraka, naomba tumalizie na hii hapa.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapigwa sana vita. Watu wengi wanajua una talent. Kuna baadhi ya wasanii huwaga tukikaa nao wanapiga story wenyewe tu, wanasema Baraka, kuna baadhi ya media zimeambiwa kabisa na mabosi zisicheze nyimbo zako kwa sababu ya respect mbovu na nini.
Ni sawa tu. Eh.
Unahisi hapo kuna namna yote ina destroy muziki wako?
Wewe unaonaje?
Mimi naona by the way you good.
Sasa yeah, mbona tuko hapa tunafanya show kubwa kama hii kweli. Kwa hiyo yani wao sio miungu wala wao sio Mungu, yani ni watu wa kawaida tu kama sisi. Na sometimes sisi si ndo mabosi wenyewe bro. Yeah, for the vision si ndo mabosi. Hao ni wafanyakazi wetu tu, yani watu wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi siwezi kujali sana eti mtu asipopiga nyimbo yangu au akipiga, kwa sababu wewe media ni ya kwako, umeweka wewe hela yako, wewe ndo una own your media, wewe ndo unajua gharama ulizotumia, so wewe ndo una hiyo priority ya kuweza kuzuia hichi kisifanyike na hichi kifanyike.
Fanyika.
So ukiona Baraka deserve kupigwa kwenye media yako, mimi kwangu sawa tu, kwa sababu uichukui talent yangu wala ama unachonipunguzia. Mashabiki zangu mimi tayari wapo na wanaongezeka kiasi kwa watoto wakizaliwa, baba zao wanawasikilizisha nyimbo zangu kwao, wana enjoy muziki. Kwa hiyo tayari mimi na Time na empire yangu, yani mimi hata media yote siponipiga, yani it's okay, yani mimi I don't care. Mimi sijali kuhusu media. Kwanza niachana na mambo ya media long time yani. Muda mrefu sana tangu nimejua hiyo michezo inafanyika fanyika. Ni sawa mimi nitatoa muziki wangu. Mara huyu jamaa kauliza kwa nini natoa muziki wa kujisikia.
Yeah.
Ni kweli najisikia sana kwa sababu hata nikitoa hakuna ambaye ananisaidia wala hakuna yoyote ambaye anasaidia isipokuwepo, yeye, isipokuwa ni power yangu tu mwenyewe na push mashabiki zangu wanapenda muziki wangu wanasikiliza.
Support inakuwa ndogo.
Na tunaendelea kuwepo, na sisi bado tupo nao na tuna live, tunaendesha Range Rover huko nje.
Yeah.
Maisha yanaendelea bro. Yeah man.
Sasa juzi kuna sehemu ulikuwepo, kuna clip yako ilitembea sana.
Tuna siku chache
Aha.
Ulikuwa kwenye interview, katikati ya interview ukauliza swali ambalo lilikudisappoint. Baada ya kudisappoint ukaondoka.
Ah.
It was bad kwa watu ambao walitazama ile clip na maneno yalizidi kuwa mengi sana.
Ah.
Baraka kazidi. This is too much. Baraka, kwa nini unafanya hivi?
Na wewe ndatoka kwenye interview yako.
Stop.
Change the question. Sasa vitu vimepita vya nini? Ongelea muziki goodbye, leo tuna event ya Bongo Movie au sio bwana? Eh. Hivyo ndio vitu vya kuongea. Unaongea hata vitu vimepita vya nini sasa?
Hatuoni kolabo kwenye ngoma zako, kolabo kwako hazionekani kabisa, inakuwaje hii?
Si mpaka ujue collaboration inatakiwa combination between ya mtu na mtu. Mimi ukiona nimemshirikisha mtu kama mimi nimeona ana deserve kukaa kwenye huo muziki. Ndio maana ukiangalia nyimbo yangu na Ruby mliipenda kweli, si ndio? Ukiangalia wimbo wangu na Madee watu waliupenda kweli, na ukiangalia hata Madee wimbo wangu na Joh Makini pia ulipendwa kwa sababu chemistry na combination kuanzia instrument, lyrics, idea vina match. Kwa waga namshirikisha mtu unapofeel na muhitaji na ataongeza kitu kwenye muziki wangu.
Baraka,
Alafu pia collaborations zinakuja. Kuna nyimbo na Otile Brown inakuja hivi soon. Kuna nyimbo na Kayumba inakuja. Kuna nyimbo na The Ben wa Rwanda inakuja. Kuna nyimbo na John Drille wa Nigeria inakuja. So zipo a lot of collaborations zinakuja.
Kwa Ruby umesema ulifanya naye ngoma nzuri Ruby, lakini kuna siku moja kwenye komenti yako uliandika kwamba hauwezi kufanya ngoma tena na Ruby.
Baraka, kwa
Vipi, mshayaweka sawa na Ruby?
Wewe jamaa unapenda kuishi vitu vya nyuma, yeye mtu angalie vitu vya mbele bwana.
nimesikia ukitaja ngoma ya Nivumilie ya Ruby. Kwa nini ile ngoma haikupata video?
Nadhani mchanganyiko tu wa vitu hapo. Mimi nilikuwa niko safarini, Ruby naye yuko busy hivi na hivi na hivi. Ndio ikawa imeishia hivyo, tukaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio kwa sababu.
Tuna siku chache mwaka hujamalizika. Unaonaje game ya muziki sasa hivi, na wewe ulikuwa umekaa nje kidogo? Unafikiri sasa hivi nani anafanya vizuri zaidi wakati kabla hujarejea kwenye game?
Watu wengi tu wanafanya vizuri. Watu wengi.
Ukiambiwa utaje top 5 yako, unaweza kutaja ni nani na nani?
Wasanii wanafanya vizuri.
Unaweza kutaja top 5 ya watu ambao wanafanya vizuri ukiondoa wewe.
Wasanii wanafanya vizuri kwangu mimi, kuna Kayumba, kuna Jay Melody, ni msanii namsikiliza pia sana, kuna msanii anaitwa Trayzor namsikiliza naye sana. Kuna huyu hapa udogo wa Mwanza huyo King Music huyu Vanilla naye anafanya vizuri. Kuna nani mwingine? Mwingine nani? Lady Jaydee naye nyimbo yake anafanya vizuri ile naipenda sana. Kwa hiyo taja watano wa haraka haraka hao.
Sawa, umemtaja Vanilla humo. Na story ambazo sasa hivi watu wakimsikiza Vanilla wanasema kwamba anamkopi sana Baraka Da Prince. Na huenda anafanya hivyo kutokana na Baraka Da Prince kama ameregea hivi kwenye muziki, kama ameipa gap, ndio maana anatumia nafasi hiyo labda kwa mashabiki kuwakamata kwa urahisi. Wewe kwako unavyomsikiza Vanilla, unaona anapita nyayo zako au unaonaje?
Ni mkanganyiko tu wa masikio ya watu. Mimi nikimsikiza Vanilla namsikia na muziki wake. Napenda muziki wake. By the way, ni mdogo wangu muda mrefu huko Mwanza nimemsikiliza na nini na nini. Kwa hiyo ana muziki wake na taste yake. Mimi sijui kwa nini watu wanasema anafanana na mimi, lakini pia sio kitu kibaya.
Hata muonekano, nywele zile bleach nini, Baraka Da Prince.
Sasa si mdogo wangu wa Mwanza yule, mimi kaka yao yule mdogo wangu. Kwa hiyo ni sawa tu, nimewa inspire, wamenisikiliza na pia sio vibaya wao kutumia njia zetu sisi, nyinyi mweze pia kuwapenda na kuwasikiliza.